Habari, moyo wangu haujakubali kuachana, nisiko tayari, nisamehe penzi tafadhali.
Ehe, bwana wewe, huko ulikoenda vipi? Na hapa nilikuwa nakusubiri kwa hao ili tuende zetu hospitali.
Mke wangu, ukweli nilivyoondoka hapa nilipita kwa rafiki yangu Hamid na tukaenda kumwona daktari.
Kwa hiyo ulikataa kwenda na mie, umeenda mwenyewe. Haya, niambie kimeendelea nini?
Mke wangu, acha niendelee kusema samahani tu. Ukweli nimekosea sana, tena nimekukosea sana mke wangu. Nilikuwa najipa imani tu huenda nitakuwa sijaathirika, lakini dokta ametuthibitishia kwamba kumbe kweli mimi niko na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Nachoamini Mungu ni shahidi, anayejua imani yangu, kanipa wewe, kanipa wewe, nakupenda sina hoja tena, tufunge ndoa.
Ila mke wangu, hebu rudisha basi moyo wako kidogo, nipunguzie hizo hasira na jazba ulizokuwa nazo. Nishakosea na lishanikuta sasa, basi hebu acha kunisimanga, kunitolea maneno makali. Mke wangu, bado nakupenda na kuhitaji, na ndio maana niliamua kukulinda. Hebu nionee huruma basi mke wangu, nakupenda mimi.
Mpuzi mdogo wewe. Yaani ukatoke zako huko, unyanyue kwato zako, nyapu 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 mpaka hapo ndio uniambie mimi samahani, jambo sijakusudia. Hasa wewe kama hujakusudia, mimi nimefanya kwa makusudi. Maana nilikuwa nina uhakika kabisa kama wewe utakuwa una ukimwi. Si ulikuwa unajipa imani wewe, ndio maana ukaondoka mwenyewe hapa uli unifanyie mimi surprise kama huna ukimwi. Sasa Mungu amekueleleza. Kile ulichokipanda ndio ulichokivuna, na nilikwambia mapema. Sijui umenielewa? Na nilikuwa nina uhakika sana. Kabla hujaenda kupima nina uhakika unao, kwa sababu haiwezekani utembee na mtu mwenye ukimwi alafu wewe ukose. Tena safari hii mara hii suluhisho limetoka kwa mama. Safari hii sirudi. Roda nikiliziko ko zangu miguu yangu ikatike. Mbwa mmoja wewe, usokuwa na fadhila wala hufadhiliki. Wote mlivyokuwa nakuvumilia umekuwa huoni wewe.
Ndo mapenzi anayajua, amenizidi karata, anatafuna nilipodambua. Usiku kucha silali, akili yangu inakuwaza wewe, hali yangu si shwari, bila kumbato nalala mwenyewe. Oh, labda
Ila kabla sijaongea na wewe, naomba nitangulize samahani kwa hicho ambacho nitachokwenda kukwambia. Najua mke wangu nimekukosea sana, na kila siku nimekuwa nikikukosea tu, lakini imefika wakati sasa naona haina haja tena kuendelea kuficha nilicho nacho ndani ya moyo wangu. Mara kadhaa umekuwa ukinihitaji kinyumba nami nashindwa kukupatia na kukwepa mara hivi mara vile ile. Mimi mke wangu nimekuchiti, na sio kukuchiti tu, nimekuchiti na mwanamke aliyeathirika.
Fundi nilompata vya kumung'unya hataki kuving'ata, na baridi ikimkamata mindokoti na mkumbata.
Mbona apokei sasa? Ah. Amezima mpaka simu. Ana matatizo gani huyu? Ah. Au sijui nimfuate kwake. Hebu ngoja nikabadilishe nguo, itabidi nimfuate huko huko. Nadhani atakuwepo kwake sasa hivi.
Karibu. Vipi, kwema? Mbona upo hivyo?
Kwema kama sio kwema. Shere, unakumbuka ulivyokuja nyumbani nikakwambia mume wangu ametoka? Yaani huwezi amini, ameenda mwenyewe hospitali kwenda kupima.
Na ikawaje?
Hapo ndo naishiwa nguvu kabisa. Jibu alokuja nalo amethibitishia mwenyewe kama ameathirika na virusi vya ukimwi. Shere, nimeamua tu kuondoka na kuja zangu hapa.
Pole sana shoga yangu, lakini mbona hujaenda kwa mama?
Shere, unajua fika kama wadogo zangu wote wako pale, ndio maana nikaamua kuja kwako, na pia nimezungumza na mama kuhusu kuja hapa, ameniambia tu sawa. Shere, nahisi kuchanganyikiwa ujue.
Usijali, maji yakishamwagika hayazoleki.
Shere, inaniuma sana kumwacha mume wangu peke yake, bado nampenda sana. Sijui amekutwa na nini kuyafanya yote haya. Maskini Sule wangu.
Ah, pole na kuonea huruma sana. Twende ndani, acha kulia.
Nikupe habari, haujakubali. Nianze kwa salamu, nimekumisi ex wangu, nimekuona Instagram, umeikosha roho yangu, na sio kwamba naropoka, ila wivu unanisumbua. Mbona unatakata au mwenzangu unajichubua? Ah, kwamba ulompata ndo mapenzi anayajua.
Brother, usitaki kuniambia zote umekunywa wewe hizi. Na shida ni nini mpaka unywe hizi?
Alma, naniona mimi hapa, mimi ndugu yako na matatizo tele kwenye kichwa changu hiki.
Hivi unajua kwa hizi sio nzuri kwa afya yako eh? Alafu umekunywa zote kali na ziko mbili. Sule, hivi shida ni nini?
Yaani hapa mimi ndo nakunywa hapa, yani ndo akili yangu naika sawa sawa sawa, sina sawa. Najua mimi roho yangu inaniuma sana, inaniuma sana. Mke wangu mimi, mke wangu mimi nimempenda Alman kaka, mke wangu mimi ameniacha, yaani amefunga kila kitu ndani na ameondoka, amesema hataki tena kuwa na mimi.
Yaani mimi bado sijakuelewa. Kikubwa nilichokufahamu unaniambia mkeo kaondoka, na kwa nini aondoke?
Of course najua kwamba mimi nimemkosea mke wangu, lakini sijaona sababu yeye kuniacha. Muda mwingine nasema hata kulia sabisi vile navyoniuma ndani ya roho yangu.
Sawa. Sasa kwa nini unafanya hivyo brother? Lakini anyway tuachane nayo. Mimi ninavyofahamu wewe ukiathirika Kuna means, kuna namna ya kufanya ili mkeo ajilinde na asipate ukimwi. Na sasa hivi yuko wapi kwa WANDEMA?
Yaani hapo ndo naposikitika sana, kwa sababu mimi hapo mimi umalaya umeniponza, shafahamu eh? Umalaya umeniponza mpaka nimesababisha mimi kupata mimi na ukimwi sasa. Sasa nimejisikia vibaya sana baada ya mimi kupata ule ukimwi, nikakaa nikafikiria nikasema kumbe nimeshapata ukimwi. Ah, subiri subiri, mke wangu asema subiri subiri kwanza nimwambie kwamba mimi nina ukimwi.
Sawa, hebu nisikilize nikwambie kitu kimoja na kuahidi, sawa eh? Lakini sitaki uendelee kutumia hizi. Mimi nikinyanyua mguu wangu hapa nitamfuata huko alipo, nitakaa naye chini na nimwelezee namna ilivyo. Kitaalam mimi ninavyofahamu hii, wewe unaweza ukawa na ukimwi lakini mkeo asiupate hata kidogo endapo ukisikiliza masharti ya daktari. Sijui unanifahamu. Nikitoka hapa mimi sasa hivi nitaenda huko, lakini twende zetu nje kwanza, ukanawe kichwa chako ili hii ipate kushuka kichwani, ili uwe sawa kidogo tu, ili niweze kwenda huko, lakini niahidi naondoka hapa uache, sio naondoka hapa unaanza kunywa tena. Mimi naenda kuongea na mkeo ili aweze kurudi hapa.
Hapo sasa umejaribu kwenye kitu kimeingia kwenye akili. Kwa hiyo naambia utaongea na mke wangu na kila kitu kitaenda sawa, utarudi hapa nyumbani. Ah, basi basi aje aje, yaani nakunywa ya mwisho ya mwisho tu ya mwisho.
Naahidi kukupenda, me and you, you and me mpaka milele. Naahidi kukupenda.
Shoga yangu, hebu mfikirie mumeo. Mumeo anakupenda na amekuonyesha upendo wa dhati, na ndio maana anataka kufanya hivyo.
Shere, unajua sio rahisi kama unavyodhani eh? Nawezaje kwenda kuishi naye katika ile hali?
Mbona inawezekana, na vizuri mumeo amekuwa muwazi, hajataka kukuficha kwa chochote. Hapo muhimu ni kuwafuata wataalamu, mpewe ushauri, mjue namna gani ya kuishi pamoja. Si unanielewa shoga yangu?
Sawa shoga yangu, mume wangu nampenda sana, lakini naogopa kutokana na ile hali alionayo sasa hivi.
Najua shoga yangu, kila kitu kitaenda sawa na furaha yako itarudi kama mwanzo.
Shoga yangu, unanipa tu moyo, ila sio rahisi kama unavyodhani.
Usijali shoga yangu, kila kitu kitaenda sawa.
Asante kwa ushauri wako, nitaufanyia kazi.
Na pia sitaki uwe na mawazo.
Sawa.
Bila shaka sasa unajisikia vizuri, lakini ni kama nilivyokuomba, tafadhali naomba usije ukanywa. Nikinyanyua mguu wangu sasa hivi naelekea kwa WANDEMA, naenda kuongea naye na nakuahidi narudi naye hapa, ila ni promise hautakunywa tena.
My brother, kama nilivyoweza kuahidi ndani, na mimi siku zote ahadi yangu hairudi nyuma. Sasa hivi kidogo najisikia fresh, nitoa hapa, nimenawa kidogo, nimenawa uso kidogo, naanza kujisikia fresh, ila nakuahidi mimi sitokunywa tena pombe kama ulivyoniambia. Kilichobaki sasa hivi namsubiri mke wangu aje hapa, si unanihakikishia? Basi pombe ambayo itakuwa imebaki sasa hivi ni pombe ya mke wangu tu, ila hizi pombe nyingine hizi sitokunywa tena.
Sawa, mimi nikuache basi kidogo.
Alinikuta nipo single, nilimkuta single, hata kama kanidanganya la sawa.
Kwa nini shingapi kuweka na bango, nataka wakujue hadi machawa.
Sema ngoja nikamalize pombe yangu ile ilobaki tu, haiwezekani pombe niache. Ngoja nikamalize ile tu, baada ya hapo sinywi tena, sawa eh?
Fundi nilompata vya kumung'unya hataki kuvinyata, na baridi ikimkamata mindokoti na mkumbata.